Care Dispensary ni kituo bora kinachotoa huduma za afya kwa weledi mkubwa mjini Tunduma.
Yangu kwa hapa ili kupunguza sehemu ya msongamano. Hiki kituo chetu cha mizani hapa Mpemba kihudumie gari zinazotoka Mbeya tu kwenda Tunduma, na kwa hivyo zinazotoka Tunduma kwenda Mbeya, kwa kuwa tunalo eneo pale Iboya, tukajenge, na hii inakuagiza kwa njia ya dharura tupate mzani wa milioni 500 tukaweke pale, tukaweke pale hivi sasa anayetoka upande wa Tunduma asije kutani hapa akaingia kwenye foleni ya wanaotoka Mbeya. Kwa hiyo leo nadhani itakuwa ni part ya solution ya dharura, wakati tunasubiri kujenga kile kituo kikubwa cha OSS ambacho sasa hiki ni kitu kikubwa, lazima kinahitaji maandalizi makubwa na bajeti yake ni kubwa, over 20 billions. Kwa ndani ya miezi mitatu nataka hiyo jambo la pale Iboya muwe mmelianzia kazi na ikiwezekana liwe limekamilika, ili sasa mtu asije akawa anakunja kona hapa. Kwanza hilo tendo lenyewe la kukunja kona tu ni foleni tayari. Kwa hiyo turahisishe mambo haya, lakini kwa sasa lazima tuwe na short term. Short term yetu ya kwanza ni hiyo, na hii ndio, haya ndio maelekezo ya viongozi wetu. Mheshimiwa Rais ametutuma tu tunatafuta tatuzi ya changamoto, yani suluhu kila mara. Na ninyi watu mnaohudumia mizani, jitahidini sana kufanya kazi kwa uaminifu, jitahidini sana kufanya kazi kwa uadilifu. Watu wa nchi hii wanaamini kwamba humu mizani kuna rushwa kubwa sana, humu mizani hakuna uadilifu. Umenifahamu? Sasa nakusihi in charge na watumishi wote mnaohudumia hapa, serikali ya Rais Dr. Samia iko very serious on this. Hatutaki sisi tukawa ni chanzo cha kukwama biashara za watu, na tunaposemwa katika nchi kwamba easy of doing business, urahisi wa kufanya biashara, mizani ikawa inatajwa kwamba kuna ujanja ujanja. Hiyo tabia haipaswi kuwepo kabisa, na kwa sababu ninakwenda kukaa na timu ya wataalamu hapo karibuni, ninakwenda kujadiliana juu ya kuimarisha mfumo wetu. Tunataka mfumo transparent, mfumo wenye kuonekana wazi kwamba mtu akiondoka akiwa amehudumiwa katika mzani asiwe na hali yoyote ya wasiwasi kwamba hapa nimetengenezewa na kupangiwa matokeo. Haifai kabisa. Kwa hiyo wataalamu wangu, ninyi ni Watanzania waadilifu, waaminifu, fanyeni kazi kizalendo. Msitengeneze visasi, chuki kwa sababu tu ya kutokuwa na uaminifu. Haifai kabisa. Lazima mfanye kazi mkitanguliza kabisa kwamba mimi ninatoa huduma na huduma nitaitoa kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Jana Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu katika mazungumzo mafupi sana aliyoyafanya amesema na kutoa maelekezo kwa watu wa utumishi wa maadili. Anasema kwa nini fomu ya maadili iwe ni ya viongozi wa umma pekee? Kwa nini isiwe ya watumishi wa umma? Kwa sababu inapokuwa ni ya viongozi wa umma, ni mimi na wewe ndio zaidi tunaangaliwa. Kumbe kuna watumishi wengine huku ni mabwana wakubwa. Sasa hatusemi watu kwamba wote wako hivyo, no, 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 lakini tunasisitiza kwamba tunataka uadilifu, tunataka uaminifu kwenye kutekeleza kazi za kujenga nchi yetu. Na msikae hapa WIM imeharibika, nyinyi mmerelax. Manager nikikuta nalalamikiwa kuna foleni hapa Tunduma, na hiyo foleni katika mizani Inasababishwa labda na hitilafu ndogo ndogo na hamjazitafutia suluhu, mnaridhika tu watu wanavyoumia. Ninakuja kukuondoeni wote. Tena safari hii uamuzi wangu hauwi kukuondoa wewe manager na in charge peke yake, kituo kizima. Wako watu wengi wanaotaka kufanya kazi, kwa hiyo wote tutawasafisha. Tunaanza kuleta watu wapya na wao tunawapa time pia vile vile, kwamba tunawaangalia miezi 6 mna perform vizuri na kiuadilifu safi, lakini mkifanya ovyo hatutaogopa kuwabadilisha hata kama ni kila siku, tutafanya hivyo. Kwa hivyo ninawahusieni mfanye kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu mkubwa, iliyo haki ya serikali ipatikane na iliyo haki ya mwananchi apate haki yake. Vinginevyo ninawatakieni kila la heri kwenye kujenga nchi yetu.
Hope Health Care Dispensary ni kituo bora kinachotoa huduma za afya kwa weledi mkubwa mjini Tunduma. Kinatoa huduma za dawa na kimaabara kwa wagonjwa wa nje. Tunapokea wenye bima na wasio na bima. Pia kuna huduma ya mama, baba na mtoto, yani RCH. Kituo chetu kina duka kubwa la dawa maarufu kwa Dr. Mnyone kwa wagonjwa mbalimbali. Tunatoa huduma muda wote wa siku 7 za wiki. Tunapatikana Kisimani, katikati ya mji wa Tunduma, mtaa wa Tukuyu, barabara ya Riamba. Ili kupata maelezo piga simu namba 074 884 127 au fuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram Hope Dispensary. Nyote mnakaribishwa.